Naam. Swali nyingine, muulizaji anasema kuna dhehebu moja linajulikana kama Ahmadia au Kadiani. Je, inajuzu kumwozesha mtoto wa kike kwa kijana aliye katika dhehebu hili? Kwani tumesikia kuwa hao wametoka kwenye Uislamu. Jawabu ni kwamba hichi kikundi au dhehebu linaloitwa Al-Qadiani au Al-Qadiania, kwa jina lingine linaitwa Al-Ahmadia, ni kikundi ambacho kimeanzishwa katika nchi ya India, na kama wanavyosema maulama kwamba wakati ule kilipoanzishwa ilikuwa ni wakati wa ukoloni wa Kiingereza kule India, na Waislamu walikuwa tayari wamepania kupigana jihadi na ukoloni wa Kiingereza kwa ajili ya kuondoa katika nchi ya India. Na kwa ajili hiyo wanasema kwamba hao wakoloni ndio wametafuta hila ya kutaka kuwagawa Waislamu, wakamtafuta huyu kijana alikuwa akiitwa Ghulam Ahmad au akiitwa Mirza Ghulam Ahmad, wakajaribu kumshawishi ili aanzishe kikundi hichi kipya cha Uislamu na ndani yake atangaze kwamba jihadi hakuna tena, jihadi imefutwa katika Uislamu, na vile vile awafanye Waislamu waamini kwamba hawa wakoloni wa Kiingereza ni kama rehma ya Mwenyezi Mungu wameletwa katika ardhi ya India, kwa hivyo hawastahiki kupigwa vita. Kwa hivyo hizo zilikuwa ni njama za kikoloni, na kwa kweli inasemekana kama wanavyosema wenye ilmu kwamba ukoo wa huyu Ghulam Ahmad walikuwa ni watu ambao wanatumiliwa na wakoloni, wanapewa msaada kwa ajili wawatumikie kama ni vibaraka wao, na kwa hivyo alichaguliwa huyu kijana katika ukoo huo na akaanzisha madhehebu yake hii mpya. Na yeye kwa kweli kwanza alijifanya kama ni mwanadawa mkubwa, akaanza kuwapa changamoto Mayahudi na Wakristo katika itikadi ili watu wapate kumuunga mkono na apate wafuasi. Baada ya hapo akajitangaza kwamba yeye ndiyo Al-Mahdi Al-Muntadhar, ndo huyo Mahdi ambaye anasubiriwa. Baada yake akajitangaza kwamba yeye yani ndiyo kama mfano wa Al-Masih, yani Isa alayhi salam. Baadaye mwisho akajitangaza kwamba yeye ni mtume kaletwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na akasema wahi haukukatika, wahi unaendelea, na kwamba yeye analetewa wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na itikadi kama hizo zilikuwa batilifu, pamoja na kwamba katangaza kwamba jihadi hakuna tena, yeye kaamrishwa jihadi aifute. Yote hayo ni kwa ajili ya kuchunga maslahi ya wakoloni, kwa vile yeye pamoja na familia yake walikuwa wakipewa msaada mkubwa na hao wakoloni wa Kiingereza. Kwa hivyo wanasema wenye ilmu kwamba kikundi hichi kutokana na itikadi zake hizi potovu, basi si Waislamu, au kama walikuwa Waislamu, kwa sababu hao walikuwa ni familia ya Kiislamu walioanzisha haya, basi watakuwa wamertadi katika Uislamu kutokana na itikadi hizi, na kwa hiyo kwa ajili hiyo inakuwa wao vile vile si Waislamu. Na kwa kweli kulifanyika mkutano mkuu wa Kiislamu katika nchi ya Makka, na ukahudhuriwa na taasisi mbalimbali na jumuiya za Kiislamu za ulimwengu katika kila upande. Na katika mkutano huo mkuu basi wakaambiwa kwamba hawa makadiani wamekuwa wamertadi, hawamo katika Uislamu kutokana na itikadi zao hizo, na wakahusiwa Waislamu wajaribu kupambana nao ili wasieneze itikadi zao hizi, kwa maana wapambane nao kwa dawa, kuwarudi na kuwajibu ili itikadi zao potovu zisienee katika Uislamu.
Bali wakausiwa hata wasiwazike wanaokufa katika kikundi hichi katika makaburi ya Waislamu, kwa vile wao wameshakuwa wamertadi na si Waislamu wa kweli kutokana na itikadi hizi zao potovu. Na hili limetajwa katika kitabu kinachoitwa Mawsu'atu Raddi ala al-Madhahib al-Fikriya al-Mu'asira cha mtunzi wake Ali bin Naif, na ametaja kwa mkutano huu ulifanyika mwaka 1394 Hijria, sawa na mwaka 1974 Miladia, ambao ulifanyika Makka. Na ametaja vile vile kwamba bunge la Pakistani lilimtaka mmoja katika mashekhe waliokuwa katika fatwa, mufti ambaye akiitwa Mahmud, awanakish, kwa maana jadili naye yule kiongozi wa kundi hili la Al-Qadiani baada ya kufa yule Ahmed, kufa yule Ghulam Ahmed. Basi viongozi waliofuata alikuwepo mmoja akiitwa Mirza Nasir Ahmed. Kwa hivyo alitakiwa huyo mufti wa Pakistani amnakishi na kumjadili, na ulifanyika huo mjadala ambao ulichukua takriban saa 30, na akashindwa huyu Nasir Ahmed kujibu yani hoja za mufti wa Pakistani. Na kwa hiyo lile bunge likatoa uamuzi kwamba hawa makadiani wachukuliwe kama ni kikundi cha waliokuwa si Waislamu, yani ni wachache walio katika Pakistani ambao si Waislamu. Kikahukumiwa kwamba ni kikundi cha wachache ambao walikuwa si Waislamu kule Pakistani rasmi tokea siku hiyo. Vile vile kitabu hichi kimetaja kwamba katika maamuzi ya Majma al-Fiqh al-Islami ambayo yalitolewa baada ya kuja suala kutoka Cape Town kule Afrika ya Kusini kuhusiana na hawa makadiani na vile vikundi vilivyotokana navyo ndio vilivyotokana nao, kama mfano Lahoria hawa Alqadiania, kuna kikundi kimetokana na wao vile vile kinaitwa Lahoria. Wakatakiwa yani hiyo Majma al-Fiqh al-Islami watoe hukumu kuhusiana na hawa kama ni Waislamu au si Waislamu. Basi wakaeleza kwamba kutokana na kwamba huyu Mirza ambaye alikuwa ndio kikundi hichi kinanasibishwa na yeye, Mirza Ghulam Ahmed, alitangaza kwamba yeye ndiye nabii wa mwisho na kwamba analetewa wahi, na hiyo wakasema kwamba aliyaandika katika vitabu vyake alivyoviandika, na akawa katika uhai wake anavitawanya vitabu vyake hivyo, na anaitawanya vile vile kwa Waislamu dawa yake kwamba watu wamwamini na waamini vitabu vyake na itikadi zake hizo potofu. Basi wanasema yote hayo yanamaanisha kwamba yeye amertadi. Na karari ilitoka au uamuzi uliotoka ni kwamba kutokana na hayo basi hawa Alqadiani wamo katika hukumu ya kurtadi, pamoja na kikundi ambacho kimetokana na wao hicho kilichokuwa kinaitwa Al-Lahuria. Kwa ajili ya hayo basi bila shaka haimjuzii Muislamu kuoa katika wao wala kumwozesha binti yake katika hawa makadiani, kwa sababu wao kama walivyosema hawa wenye ilmu na kama ilivyosemekana katika hiyo Majma al-Fiqh al-Islami kwamba hayo walikuwa wakitangaziwa wenyewe waliyachapisha katika vitabu vyao na wakawa na vitawanya vitabu vyao hivyo, bali wanasema ni kwamba wao wanatumiwa zaidi na hawa maadui wa Kiislamu, hata wanatumiwa na Mayahudi kwa ajili ya kutangaza itikadi zao potofu na kuwapoteza Waislamu na kuwagawa, na anamiminiwa misaada na mali nyingi, na kwa ajili hiyo ndio naweza sasa hivi yani hata kujenga misikiti katika nchi za Europe mbalimbali.
Na vile vile sasa hivi kama inajulikana Afrika ya Mashariki na kwingineko wapo wakifanya dawa yao hiyo. Kwa hivyo kutokana na hayo yaliyotangulia, kama ilivyoelezwa na wenye ilmu, basi wanasema kwamba haifai Muislamu kuoa kwao wala kumwozesha binti yao kwa hawa makadiani, kwa sababu wao ikiwa hizo ndio itikadi zao, basi ni makafiri na wamertadi kutoka katika Uislamu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, wala tankihu almushrikati hatta yu'minna, wala msiwaoe wanawake wa kishirikina mpaka waamini, kwa maana wao Waislamu. Na vile vile akasema, wala tunkihu almushrikina hatta yu'minu, wala msiwaozeshe wanaume washirikina mpaka waingie katika Uislamu. Kwa maana walikuwa si Waislamu, msiwaozeshe mabinti zenu au ukhti zenu au kila ambaye nyinyi mnayo amri ya kuwaozesha, msiwaozeshe waliokuwa si Waislamu mpaka waingie katika Uislamu, waamini. Kwa ajili hiyo wenye ilmu wanasema ikiwa mtu amekosea akamwozesha binti yake kwa hawa, kama ilivyokuja swali la pili kwa huyu muulizaji, anasema, je, nini hukumu ikiwa nimemwozesha mtoto wangu wa kike kwao bila ya kufahamu hilo? Basi wenye ilmu wanasema ikiwa mtu hakujua akamwozesha binti yake kwa wao, basi afahamu kwamba ndoa hiyo haikusahi, kwa sababu itakuwa kama amemwozesha mwanawe kwa Myahudi au kwa Mkristo, na ndoa hiyo haisihi. Mwanamke wa Kiislamu haisihi ndoa yake akaozeshwa kwa aliyekuwa si Muislamu. Na kwa maana hiyo huyo binti anatakiwa, na yeye huyo baba yake anatakiwa mrudishe kwake, hahitaji hata talaka. Hiyo ndoa haikuthibiti tokea mwanzo, haikusahi. Na kwa hivyo anarudi mwanamke kwao na anatengana maisha na mume huyo, kwa sababu inakuwa ameharamika naye, hata ikiwa atasilimu, madamu yeye alikuwa ni Muislamu kaolewa na aliyekuwa si Muislamu, inakuwa ndoa yao hiyo ni haramu, hawezi tena kukutana naye katika ndoa. Wallahu a'lam.